Asalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Nilikuwa nataka tu kuzungumzia kidogo tu kuhusu mambo ya president vile ambayo alikuwa amezungumza jana, His Excellency William Samoei Ruto. Jana nimesikia ni kama amejitoa mwanga, akasema ukweli wake, akasema kwamba eko tayari kwenda wakati wake ukiisha, na anataka wale ambao anataka kumtoa, wale wanasema Ruto must go, waonyeshe plani yake. Anataka wamweleze ana mpango gani na ataenda namna gani. Na mimi nilikuwa nataka kumuuliza tu swali moja. Yeye ni mtu wa kibarua, tulikuwa tumempatia kibarua akashindwa, anataka tena kufanya interview kwa wale ambao atakaingia baada yake. Swali ni moja. Swali la pili, nataka anieleze vizuri. Yeye mwenyewe anataka kujua ni kina nani wanataka kumreplace kama nani, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kibarua na kibarua imemshinda. Kwa nini anataka kujua nani anataka kumreplace? Nataka kumweleza Mheshimiwa Ruto kwamba wakati ambao tulikuwa nakubaliana na wewe tulizungumza vizuri na ukaelezea vizuri, wakati ambao atakaingia utakuwa na mambo ya bottom up. System ya bottom up si kwamba ilikuwa ni system mpya na imekushinda, ni system ambayo imekuwa applied by Equity. Equity wakati ambao waliingia walifanya bottom up, wakatoa bank ambayo zilikuwa zinasema kwamba ile pesa ambayo unastahili kuacha kwa account ishikilie kitabu ilikuwa 10,000 and above. Barclays ilikuwa over 15,000, Standard ilikuwa over 25,000, commercial ilikuwa over 10,000. Ni lazima uwe at least 10,000 umewacha kwa account. Wakati Equity ilikuja ikateremsha, ikaweka mwana mama mboga, ikaweka boda boda, ikaweka hata mkulima mdogo, ikawa kwamba anastahili kuwa kwamba anawacha kama 50 shillings kwa akaunti yake, na unaweza kuwa na ATM hata ukiwa na 200 shillings kwa akaunti yako. Hao wengine wote wakateremka. Sasa hivi ukienda hata kwa duka, kwa vioski za kawaida unapata mpaka kuna Coop nini hapo kwa duka, agent wa Coop hapo kwa duka, unakuta agent wa Standard hapo kwa duka, unakuta agent wa Barclays ambaye today ni Absa hapo kwa duka, na zingineo nyingi zote zimewekwa hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya bottom up. Hiyo ndio ilikuwa system ya bottom up, na hiyo ndio inafanyangwa, lakini wewe imekushinda. Watu wako ambao unakaa nao ni walaghai, waizi, wagongaji na waongo. Ndiposa nilisema kwamba katika nyumba yako imejaa mashetani. 99.9% ni watu wa kuamini unyang'anyifu, uongo, uuaji na mambo isiyopendekeza mwananchi, na hata pia Mungu apendi mambo kama hayo. Kwa hivyo tafadhali, mimi nimesikia ni kama unasema kwamba unataka kwenda kama wakati wako umeisha, lakini naweza kuambia ndugu yangu, si kwa ubaya, fanya ima tu kwa urafiki, nenda utengeneze kitu inaitwa till, weka kwa simu, tutakuchangia pesa yako uende. Within a duration of 3 days tutakuwa tumeshatosheka na wewe na utakuwa tumesha kupatia pesa ile ambayo unaona kama umebakisha kwa hiyo miaka ambayo unasema, na utoke kwa hiyo ofisi, kwa sababu wewe ni kikwazo kikubwa. You are the obstacle of change in this country. Instead ya kuharibu time tukisema kwamba ati wewe oh, utatupatia time hiyo miaka hata hiyo one term ni mrefu sana, kwa sababu kama miaka 2 tutaendelea kuumia namna hiyo. Hebu fikiria wakati wako ndio watoto walikufa kwa wingi, wakati wako ndio watu wamehisi njaa kwa wingi, wakati wako ndio watoto wamekosa shule kwa wingi. Saa hii hauelewani na wazazi, hauelewani na mapasta kwa sababu mapasta waliunganisha maandamano, hauelewani na mashehe kwa sababu mashehe walisupport maandamano, hauelewani na viongozi za opposition kwa sababu wali participate, hauelewani na Amerika. Ni nani unaelewana naye? Kama unajua kwamba 99% ya Wakenya hawakuelewi, basi unakaa nao namna gani? Ndugu yangu, si kwa ubaya, tafadhali tengeneza till number, weka kwa simu, weka kwa simu tu, tangaza rasmi pesa yako within a duration of 3 days. Hatukwangi na pesa, lakini tutajikakamua.
Hizi macoins tunakuanga na hizi ambao umebakisha baada ya kutunyang'anya, tutaichanga tuhakikishe kwamba umeenda, kwa sababu wewe hatuwezi kaa vizuri ukiwa pale, kwa sababu wewe ni mwiba katika wananchi wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya. Hatukuchukii kama mtu, hiyo ni unielewe hivyo. Tunachukia governance yako, uongozi wako haufai. Kwa nini ambaye anasema namna hiyo? Mnawezaje kukaa na watu ambaye wanakaa chini wa discuss vile ambaye wataua watu ama wavunje miguu? Surely hata kama ni wewe unaweza penda namna hiyo? Neno la pili, wewe wakati ile ambayo unaongea ukiwa na hasira na kusema kwamba watu wanakulaumu, unasema kwamba watu ni confused na watu wako wanajaribu kuongelelea vile ambaye watu ni confused wanaposema kwamba agenda yao ni Ruto must go. Wewe nataka unijibu kama mwanaume, ujikaze kama mwanaume, uniambie ukweli. Kama wewe wakati ambaye kulikuwa na maandamano ya Gen Z walikuwa wameelezea vizuri, wakupatia mambo kama 14 ya kufanya, wakwambia ukifanya hii na ufanye hii na ufanye hii hatakuwa na maneno hii, usifanye hii, usifanye wakakuelezea vizuri mambo 14. Instead ya usimame kidete kama mwanaume, muelewane nao, museme vile ambaye mambo utasuluhisha. Ulianza kuteta na kutuma maaskari wawaue. Ukweli una expect wewe assume wewe ndio Nganga na mimi ndio wewe, nifanye namna hiyo, naweza furahia? Ukweli wa mambo ni kwamba wewe ni kikwazo kikubwa. Kwa hivyo tafadhali, na kuomba tafadhali, weka till number, sisi tutachanga, ana hakika 100%, kwa sababu mimi najua hapa Kenya kuna three categories of people. Category ya kwanza ni House of Lords, hii ambayo mnakula vizuri na kunywa, ambayo mnajidai kama miungu ya dunia, mko 5%. 15% ni hao wajamaa unatumanga waje kuua watu. Hao ni middle class ambayo ni 15%. 80% ni wale common mwananchi, na hao ndio wako against you. Si kwa ubaya, lakini nakuelezea ukweli ile ambayo inaendelea katika ground. Amini usiamini, amini usiamini. Leo ukisema kwamba till number yako ni hii, pesa yako kabla haijafika jioni itakuwa imebakia kidogo. Within a duration of 3 days utakuwa wewe handover uende zako, na tutakuja kusikia tukikupigia simu tukikuuliza, mzee, uliendanga wapi? Hata ukienda upande nini ama uende utengeneze nini, hakuna siku utakayokuwa na mambo yako na wewe, kwa sababu ile mambo ambayo ulitufanyia kwa kweli tunaweza kusamea kama binadamu, lakini hatutasahau kwa sababu mateso uliyotutesa hatutasahau. Nadhania labda Mungu akusamehe na hiari yake, lakini sisi wenyewe tuna hasira na wewe, ile kitu ambaye umetufanyia hatuwezi sahau. Hakuna kitu kibaya kama kunitesa na njaa, kuua watoto wetu. Umetutesa na njaa, kuua watoto wetu, kuharibu kazi zote. Hebu fikiria ni kampuni ngapi, nenda ukae chini uhesabu ni kampuni ngapi zimefunga tangu uingie. Hebu jiulize tu, unalaumu, unaona ni kama watu wako na chuki na wewe. Hakuna mtu anakuchukia, tabia yako ndio watu wapendi. Hauwezi kuishi na watu namna hiyo, ndugu yangu, si kwa ubaya, lakini wewe mambo ambayo unaifanya, you are forcing people wakuchukie. Si kwamba ati ni vile ambayo wanataka kuchukia, lakini unawalazimisha wakuchukie kwa sababu unawatendea mabaya after mabaya after mabaya. Instead ya kusikiliza shida zetu, unachukua na hasira na kuanza kuongea na hasira. Asanteni, Mungu awabariki na awape nguvu.